Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa Fety Media na imani mmeenjoy weekend, mmekula bata za kutosha nini, lakini pia Fety Media haikuachi sehemu yoyote ile. Ukiwa weekend unaenjoy unakula bata, inakuruhusu usikilize habari zetu popote pale. Maanake ni habari ambazo zina quality ndani yake, lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe, utasubscribe, utabonyeza maandishi mekundu na pia alama kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Leo na habari mzito sana kuhusiana na swala zima la mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kutangaza rasmi kwamba ni mwendo wa kuachia mawe yale mangoma yake ambayo alikuwa ameyaweka, sasa ni muda wa kuyaachia na mwezi wenyewe ndio huu. Sasa baada ya kutangaza hivyo Diamond Platnumz, kuna jambo zito sana limeweza kumkuta, na mimi nikasema sio mbaya nikuletee wewe mwanafamilia wa Fety Media upate kujua ni kipi ambacho kimeweza kumkuta. Kikubwa tu ungana nami mpaka mwisho wa video hii, utapata kujua mambo mengi zaidi ambayo ulikuwa uyafahamu na ulikuwa hujawahi kuyasikia sehemu yoyote ile. Vipi bro?
Safi.
Kwema?
Kwema kwema.
Naona masheni nini mkula kodi kizazi yani.
Tunajua na msimu wenyewe baridi baridi, kwa lazima tuvae kama hivi kidogo.
Okay, mtaa unasemaje sasa mtaa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia. Tunakula, tunaishi, tuna furaha, tuna amani. So hicho ndio kitu pekee kabisa cha kumshukuru Mungu. Au mengine anafuata like extra.
Okay, naposema Diamond Platnumz, unaposikia hilo jina unamzungumziaje kwanza Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz sio kwangu tu, bali hata kwa mtu ambaye anatusikia sasa hivi atakuwa ameshamjua kutokana na vitu ambavyo amevifanya, kutokana na mapinduzi ambayo ameyafanya katika muziki wa Bongo Flava na mapinduzi ya sehemu mbalimbali kuinvest katika biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo ni msanii ambaye anajituma na tunaona ni mtu ambaye ana uthubutu, hakuishia tu kwenye masuala ya Bongo Flava na nini kutegemea muziki, akaanzisha media zake, japokuwa kuna sponsorship ambao wameshirikiana, umeona, lakini pia tukaona akawa anafanyaga biashara mara karanga mara hiki mara kile. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni msubutu, ambaye haliziki na kile kitu ambacho yuko nacho, kwamba muziki mimi ndio kila kitu, anajiongeza. Kwa hiyo ni msanii ambaye anapambana na anafanya vitu vizuri na njia ya kuonyesha vijana, jamani, even if you unafanya muziki, muziki wako ndio mzuri, lakini tuwe wawekezaji kwenye upande mwingine, sekta nyingine, ili leo na kesho muziki ukigoma, una sehemu nyingine ya kuinua.
Okay, umezungumzia swala la karanga. Kwanza kabisa nataka nifahamu ni kwa nini aliachana na biashara ya karanga, ama ilikuwa imlipi au vipi?
Unajua katika uwekezaji na katika biashara sometimes inabidi uangalie this time ina biashara inazunguka vipi. Wewe ukisema mimi nafanya biashara ya mahindi, umeona? Afu mahindi hayo unaona kabisa kwa upande wako wewe biashara ya mahindi haina upepo. Kwa kitu ambacho unakifanya pale, even if utafanya marketing na nini na nini na nini, lakini bado yani wewe unaona upepo wa mahindi huna. Kwa hiyo you have to change. Unapaswa kubadilisha biashara, kubadilika. Kama ni mwanamuziki au unapenda clothes au na nini na nini ambacho unaona nikipata nafasi hiki nitakuwa nakifanyia hivi na hivi na hivi. Fanya ubunifu wako tofauti na hakikisha unafanya kile kitu ambacho wewe kwa upande wako unakipenda, ndio utakifanya kwa ufasaha zaidi. Kwa upande wa karanga, sisi tuliona kipindi kile alifanya, watu walizipenda tamu, na kuna zingine na ile kuweka motisha zaidi masuala ya coupon, kwamba kwenye karanga unakutana na coupon hizo unaweza kushindia sijui na nini, mambo kibao. Kwa wafanya biashara huwa anakuja na ubunifu wake ili mradi tu biashara yake ipate kusonga mbele.
Pikipiki.
Kwa hiyo alichoamua kuja kuweka coupon tu mle ndani, mwisho wa siku watu wakanunua karanga ili mradi tu wapate coupon kama watashinda namna gani vipi. Lakini mwisho wa siku tumeona haikufikisha miaka mitatu ikapotea, akaingia kwenye biashara zake zingine, ndio ambazo sasa hivi tunamuona nazo bado ana stick nazo.
Okay, sasa bwana Diamond aliweza kutangaza ujio wake, ujio wa Magoma. Naweza kusema Magoma kwa sababu ni nyimbo ambazo amefanya collab na watu wakubwa. Hapa nikimzungumzia nani, Wiz Alpha, wakina Snoop Dogg na wasanii wengine wengi ambao itakuwa kama surprise hivi, naweza kusema hivyo. Sasa baada ya Diamond kutangaza hivyo, tunaweza kuona mtu mzima naye Chino Wanaman, na Diamond aliweza kuonyesha kionjo cha nyimbo yake ambayo ni aina ya mapiano. Tunaweza kuona watu wamemleta Chino kwa kasi zaidi. Unadhani hiki kitu ni ushindani ama ni muda tu?
Ukienda kwenye account ya Marioo yesterday amepost na kumzungumzia Chino, bwana mdogo wangu huko unakoelekea. Yani alikuwa amempost yuko na short clip kwamba akiwa anaimba na nini misali hapa na pale, lakini kwa haraka haraka tu bana, kutokana na mambo ambayo kwa yameendelea juu ya dansa huyu msanii kwa sasa Chino Kid, Chino Wanaman, ni kweli yani nimependa kitu ambacho anakifanya. Kwa sababu gani?
Akaona this time ni muda mzuri wa kukaa mimi kutumia upepo ambao Diamond anao, mimi niende nao unizidi kunipeleka mjini. Japokuwa nina jina, lakini jina langu siwezi nikafananishwa na Diamond. Kwa kupitia Diamond mimi kuna kitu nitakipata. That's why hajataka atulia. I think sio yeye tu, na some media zimemsaidia kumpush. Kwa hiyo tunaona kusapotiana kunaendelea. Na yote yote ni kuhusiana na tangazo ambalo alikuwa ametoa mtu mzima Diamond kama mwezi wa 7 ni mwezi wa mamake kuzaliwa. So kuna vitu vingi atavifanya kuanzia huu mwezi Julai kama sikosei mpaka Januari, ni kushika trending mitandaoni especially YouTube huko, kutokana na ngoma zake back to back ambazo atakuwa anaziachilia. Kwa hiyo Chino na yeye njia ambayo ameitumia ni nzuri sababu ni kijana, umeona, anahitaji kula, anahitaji avae vizuri, anahitaji hivyo. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa hilo.
Kwa wewe sasa unadhani kabisa Chino anaweza kumpindua Diamond katika trend namba 1 kwa level yake ya sasa?
Hapo sasa, kwa sababu miswala hayo ya mitandao ya jamii kwanza kabisa ina wenyewe. Kuna maiti, kuna makila kitu huko. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia sana upande kwamba Chino anaweza kumpindua Diamond, lakini muziki mzuri watu wengi wanaupenda. Na usizani kwamba wanaofuatilia muziki ni Watanzania tu. Maybe ukazani kwamba Diamond ameiteka Tanzania sijui nani na nini. Hapana, kuna nchi ambazo zinafuatilia muziki wa Tanzania kuliko hata Tanzania wenyewe. Kwa hiyo unakuta wanafuatilia muziki mzuri. Kwa mwisho wa siku kuona ameshika namba 1 pale Chino, au akashika Diamond namba 1, akafuata Chino namba 2, alafu zikafuata nyimbo zingine za Diamond Platnumz. Tusishangae. Sababu tupo kwa ajili ya kufanya muziki wetu uweze kuwa na ushindani wenye manufaa na faida. Kwa sababu leo na kesho akiingia kwenye top, tayari alikuwa atapata madili, atapata kujulikana, atapata niseme management ya kushiba, au kama hataki management atapata tu watu wale wa kumsupport kutokana na kile kitu ambacho anakionyesha kuja kushika namba 2, afu mtu mzima yuko namba 2, yeye namba 2, huku kuanzia 3 zingine zikawa za Diamond. Kwa hiyo tunaona this is amazing, fantastic. Kwa watamshika mkono.
Unadhani sasa ikitokea hivyo haiwezi kusababisha mabifu? Unajua wasanii wetu bwana wago wanaonena mabifu.
Bifu kwanza kabisa litatokea tu. Yaani hilo litatokea kwa sababu wabongo wenyewe tunapenda masuala hayo na mabifu mengi sana ukifuatilia sisi huwa ndo tunapendaga yatokee kwa sababu sisi ndo kwa source tunaanzisha. Sisi ndo tunaanzisha nini? Bifu. Kwamba huyu na huyu sasa hapa okay. Ngoja tufanye hiki. Ili japo sometimes huwa ina add value katika maisha yao na miziki yao hiyo bifu. Kwa hiyo kuna bifu zingine zina faida, zingine ni hasara tu. Ila mimi bifu ambayo napenda litokee lenye faida. Isitokee bifu mpaka WCB zima ikamchukia dogo nani? Wana man. Dogo huyu nani?
Chino.
Chino wana man. Kwa hiyo mimi napenda bifu hiyo la manufaa kati yao wawili. Na kuwapeleka mjini zaidi. Kama wataona upepo wao unaenda vizuri, basi watumie upepo wao kama wao wafikishe mahali fulani.
Basi mimi nikushukuru.
Japokuwa Diamond au mafansi wake wanaona kwamba hawezi akapinduliwa. Huyu ni binadamu anatumia koo kuimba, na pia Chino naye ni binadamu anatumia koo kuimba vile vile. Kwa whatever can happen.
Asante sana ndugu.
Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, dondosha komenti yako hapo chini kwa kile ambacho kinachoendelea, lakini nikukumbushe ambayo wewe hujasubscribe utabonyeza maandishi mekundu na pia alama kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Fety Media, better for life. Asante.